Bwana Yesu asifiwe sana, jina la Bwana libarikiwe sana, kuanza leo na hata milele. Sisi kama vile wana wa Mungu, watumishi wa Mungu, tusitafute kujulikana mbele za watu au machoni pa watu, bali tutafute kwanza kujulikana mbele za Mungu. Maana tunapokuwa tunajulikana mbele za Mungu, basi hata kwa wanadamu itajulikana, lakini sio wote ambao watakao tutakuwa tumejulikana machoni pao. Kuna watakao kuwa wanatujua machoni pao na kuna wengine ambao watakuwa wametuchukia machoni pao. Na mtu akiwa ameokoka kukubali Yesu Kristo kuwa mwana Mwokozi wa maisha yake, hata familia, yaani baba, mama, ndugu, dada, kaka, watu kuelewa. Maana wewe usitafute kueleweka sana machoni pa watu. Jitahidi sana wewe mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, jitahidi sana kueleweka mbele za macho ya Mungu, maana hiyo yatosha. Maana hata unaweza ukasoma Biblia mzima ufundishe watu ili watu wapate kukuelewa, bado haitofani kitu. Maana wakuelewa, huambiwa neno ndogo tu, basi anaelewa nini ambacho kinasemwa. Lakini hata uongee maneno zaidi, lakini kama watu si wa kukuelewa, kama watu kuelewa, bali jina la Bwana barikiwe sana. Shukuru Mungu anakuelewa peke yake, maana yeye peke yake ndo anakujua.